Na mwaka huu kule kwetu Tanzania, mwishoni mwa mwaka huu kutakuwa na chaguzi za serikali za mitaa, ambako tutakuwa tunapata viongozi kwenye ngazi za vijiji na mitaa kwenye manispaa na majiji. Na hiyo itakwenda mpaka mwakani, mwaka 2020, ambako kutakuwa na uchaguzi mkuu unaojumuisha uchaguzi wa madiwani, wa bunge na nafasi ya urais. Sio siri, nafasi ya urais, Mheshimiwa Rais anarudi tena kuomba ridhaa kwa Watanzania. Kwa hiyo niliona niwahabarishe hiyo kwamba nyumbani mwaka huu unaendelea hivyo na hali bado iko tulivu. Hakuna migongano, kila mmoja anafanya kazi yake, nasubiri muda, taarifa itatolewa na anayetamani kuingia ataingia kwa uhuru wake mkubwa.